2, please, yeah. 3, 2, 1. Sandis Nungwi Beach Resort. Jiwe la msingi la mradi wa hoteli ya Sandis Nungwi Beach Resort limewekwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi siku ya tarehe 26 Februari mwaka 2025. This foundation stone of the Sandis Nungwi Beach Resort was laid by His Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi, President of Zanzibar and the Chairman of the Revolutionary Council on 26 February 2025.
Lengo la kukusanyika hapa Nungwi tukafika, wala mimi sina shaka, wengi wenu mwalijua hili kwako si mgeni, ukweli Dokta Hussein. Na leo kaskazini jiwe umejatuwekea, jiwe ushatuwekea baba, uje na kulizindua. Sana sikikamilia baraka kututilia, awamu ya tano hakika baba itamaliza mashaka, mahoteli yenye sifa yatazidi Zanzibar.
All I would like to congratulate the people that built all this beautiful setup in, I would say, 24 hours. It was amazing to see the construction go up very fast, and this morning is already is fantastic. I wish in Europe we could be so fast and so efficient. Congratulations, really.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ikukuridhia, naomba nitoe takwimu chache kuhusu mradi huu na maendeleo ya uwekezaji katika mkoa wa Kaskazini, alafu tuone video inaonyesha uwekezaji na maendeleo ya uwekezaji katika mkoa wa Kaskazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa Sandis Hotel Nungwi ulisajiliwa ZIPA mwaka 2022 kwa mtaji wa dola milioni 17. Mpaka hivi sasa tunazungumza, mradi huu umeshawekeza takriban dola milioni 5. Kukamilika kwa mradi huu ambao unategemewa kuwa na vyumba zaidi ya 126 utatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 200 kwa vijana wenzetu kutoka Nungwi na Zanzibar kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unamilikiwa na kampuni ya Away Hotel wenye asilimia 99 na Bwana Paulo Rosso mwenye asilimia 1.
Mheshimiwa, Nungwi ya zamani sio hii sasa. Nungwi ya sasa ni Nungwi ya kisasa, imepambika kwa uwekezaji mkubwa sana, mahoteli ya kifahari makubwa sana ambayo yapo hapa, ambayo Yanasaidia kunyanyua utalii tulionao hapa Zanzibar. Lakini yote haya yamefanywa kwa sababu ya jitihada zako tokea umekamata
Utawala wa nchi hii, mabadiliko ambayo yanaonekana hapa na kwingineko kunaonyesha dhahir kiasi gani una upendo mkubwa wa Wazanzibari na Zanzibar kwa jumla, Unguja na Pemba, bila ya kujali imani za watu na siasa zao. Wewe unachapa kazi kwa ajili ya wananchi wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie Wananungwi wote kwa jumla kwamba sisi hatuna mbadala inapofika 2025. Tuliye naye anaitwa Dr. Hussein nani? Dr. Hussein nani?
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii fupi ya uwekaji wa jiwe la msingi ya hoteli hii mpya ya Sandies Beach Resort hapa Nungwi. Ndugu zangu, nakushukuruni sana nanyi kwa kuacha majukumu yenu mbalimbali kuja kujumuika na sisi hapa katika shughuli hii ya uwekaji wa hili jiwe la msingi la mradi huu mpya katika eneo hili la Nungwi. Sasa ndugu zangu, mara nyingi katika shughuli kama hizi napenda kurejea faida za uwekezaji kwa nchi yetu. Maana kuna wengi ambao huwa wanahubiri huko katika kuharibu tu kwamba hakuna faida za uwekezaji. Mimi nasema faida zipo, na leo napenda niziseme chache kama ifuatavyo. Ya kwanza, uwekezaji kama huu unaongeza watalii katika nchi yetu. Hawa ndugu zetu wa Away Hotels, hii ni hoteli yao ya tatu. Wana hoteli nyingine hapa jirani, wana hoteli Kiwengwa, na hii sasa itakuwa ya tatu. Na hawa si hoteli tu, hawa wana ndege inaitwa Neos ambayo inaleta watalii wao hapa kutoka Ulaya, zaidi Italy, lakini na Ulaya sehemu nyingine. Hii peke yake ni maana yake ni kwamba wanatuongezea idadi ya watalii wanaokuja nchini. Sasa watalii wanaokuja nchini ndio wanaongeza uchumi wetu. Ni jana tu kuna taarifa ya Benki Kuu imetoka juu ya hali ya ukuaji wa uchumi. Zanzibar tumepiga hatua kubwa ya ukuaji wa uchumi. Uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 7.5.